Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namna ya kuelewa. Tunaomba Mungu tujalie namna ya kupokea. Tunaomba Mungu tujalie namna ya kutembea na hili neno lako, e Bwana. Tufundishe, tuonye, tukemee, tuelekeze. Nasi tuko tayari kusikia kile Mungu ulichotuandalia. Tuko tayari kupokea kile ulichotuandalia. Tusaidie Mungu, akili zetu tunyamaze kimya. Tuhudumie kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Na kuna mtu amemtaja kuwa wakili mwaminifu ni yule anayefanya kazi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakili mwema ni yule anayefanya kazi kwa uaminifu, pasipo kuangalia nani ameniumiza, nani amenisema mabaya, nani amenikatisha tamaa. Ndio wakili mwema. Kazi ngumu ipo mbele yangu, mwili umechoka. Huyu ni wakili mwema. Nakwambia toka siku ya Alhamisi tupo hapa. Siku ya Alhamisi tumeondoka saa 2:30, mimi na mume wangu. Tumerudi nyumbani tumechoka. Maana sisi wenyewe tulikuwa tunamsaidia fundi kule. Tunahamisha ngazi, tunahamisha mirunda, tunampea matofali, mara ngazi ibomoke, tujenge. Kule juu ni hatari sana. Tumeondoka hapa saa 2, hatuna hali. Mimi nimefika nyumbani nimesema nioge mume wangu au ninawe tu. Akasema ndugu yangu tatiisha. Oga. Ijumaa nimekuja hapa. Shahidi dada yule mwalimu wa watoto. Nimechoka. Nimeshinda toka asubuhi njaa. Mwalimu wako anakuja, nipo hapa. Njaa nimempokea kiu. Nimesema Mungu, mimi ni wakili wako. Naomba unitie nguvu. Tumekaa na mwalimu ofisini pale. Dada mwenyekiti wa kwaya kaja. Naye bila kuangalia mazingira aliyonayo ya kikazi, kaja hapa. Wakili mwaminifu ni yule yote anayefanya kazi kwa uaminifu, pasipo kuangalia changamoto alizo nazo, pasipo kuangalia hali aliyonayo, pasipo kuangalia nafasi gani anayo. Haleluya. Ndio maana hata wanajeshi wanaangalia yule wanayemweka, wanasemaje? Spelling, si ndio? Nani?
Sterling.
Spelling. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Shujaa anayenyoka straight. Yaani ananyoka kabisa. Huyo ndiye wanayemweka mbele. Hawamweki yule anayeangalia huku mara huku mara huku, ano. Akiangalia huku akimlipua. Kwa hiyo wanamweka yule anayenyoka. Wakisema amegeuka. Wakimwambia kate tena kate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku ya wakili. Leo naomba tujifunze watumishi wa Mungu. Tujifunze katika sikukuu ya wakili. Naomba tu wakili wema. Pasipo kuogopa kwamba leo hii mchungaji hayupo naweza nikamwambia hivi, lakini yupo ambaye ni wakili mkuu. Ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Wakili mwema ni yule mwaminifu. Wakili mwema ni yule mwaminifu. Wakili mwema ni yule mwaminifu. Akikwanza kukueleza kwamba ndugu, iko 1 2 3 5. Zikani muda wa kufua. Lakini ukipewa nafasi ya kufundisha siku hiyo, kuna mtu amekukumbusha. Leo amka, amka dada, nenda Kigogo. Lakini kazi ya huku Mungu si lazima muda mwingine upigiwe simu. Dada Neema uko wapi? Dada Neema unachelewa, mwalimu amefika. Lakini Kigogo asubuhi lazima uamke, kama ni saa 11, saa 11. Ukichelewa unaumia kwamba nitakosa ndizi nzuri. Mungu atusaidie. Somo letu leo mwili. Naomba twende juu. Twende faster faster. Somo letu leo limebeba kichwa kinachosema Tuzijue baadhi ya hasara za kumtolea Mungu kiulegevu. Hasara za kumtolea Mungu kiulegevu. Kutokuwa mwaminifu. Tuziangalie hasara katika maisha yetu. Na mara nyingi katika uwakili unaweza ukatembea ukajiona unatembea uko sawa, kumbe ni mlegevu. Unayemtumikia Mungu, lakini kumbe ndani ya kumtumikia Mungu umekosa uaminifu, umekosa ushujaa, wewe ni mlegevu. Haleluya. Kwa saizi na muda huu tuangalie hasara zinazoweza kukufanya kwamba Mkristo upate shida. Mkristo, haleluya. Leo Mungu anatupenda, ameona tukumbushane, tuzijue hasara ambazo unaweza ukakumbana nazo pasipo kumtolea Mungu kwa uaminifu. Hasara ya kwanza ni kukosa furaha, amani mbele za kanisa, mbele za Mungu wako na katika familia yako. Hasara ya kwanza ni kukosa nini jamani?
Furaha.
Furaha na amani mbele za Mungu, kwa kanisa, hata kwa familia yako, mpaka katika jamii. Haleluya. Na tunatambua kwamba ukimkosea Mungu kwa kutokuwa mwaminifu, jamani, hata ukafanya kazi kwa kukosa uaminifu ofisini kwako, walimu mtanisaidia huko, tuna walimu, si ndio? Hata dada Neema, yaani kama hujafanya ile kazi yako vizuri, unaona, kwanza umepoteza muda bila faida, labda umeenda kule kwa kuchelewa, umekuta bidhaa zile ni hafifu, unarudi nyumbani, si ni hasara hiyo? Umetumia nauli, si ndio? Umetumia muda wako, si ndio? Ndivyo ilivyo hata kwa wenzetu hao wanaoenda ofisini. Madamu Aneti, wakili wa usingizi baadaye. Madamu Aneti, ukienda ofisini pale umepanga kazi ya kufanya, lakini kutokana na udhaifu wa mwili hujafanya kile ulichotarajia kukifanya. Sidhani kama huku ndani utakuwa na amani. Yaani kesho inayokuja utajioverdose, yaani utajidouble, utafanya kazi na ile ya jana ambayo ulikosa kuifanya jana, si ndio? Kwa utajioverdose. Mimi nikikosa kufua nguo siku ya Alhamisi au Jumatatu, jamani, huko ndani kunakuwa na lundo. Amen. Kwa nini? Nimekosa uaminifu. Maana nimejiwekea siku maalum kwamba siku fulani na siku fulani ni siku ya kufua. Kwa siku kiona nimekuja na joho ambao linatisha, wewe jua tu mchungaji hapa alikosa uaminifu. Amen. Mkimwona Nyanja amekuja hapa, nguo haijafuliwa, hapana, mchungaji tu aombe toba kwa mzee Nyanja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata kwa kanisa, ndivyo ilivyo hata katika kumtolea Mungu. Kuna hasara. Katika hasara hizi kuna kukosa, jambo la kwanza, kuna kukosa amani, kuna kukosa furaha. Kicheko. Kwa nini unakosa furaha kumtolea Mungu? Wafikirie tu. Kama umeandaa sadaka ya fungu la 10, lakini imefika siku ya kutoa fungu la 10, ile hela fungu la 10 umelitumia, je, moyoni kwako kuna kwaje? Hata mkono nashuhudia kwamba unadumbukiza 500 humu, lakini sio 500, si ndio? Kuna vitu vinashindana kule ndani. Kama vishindani basi wewe umekufa.
Una jina la kuwa hai lakini ndani umekufa. Haleluya. Kama una amani kule ndani kuna furaha tu. Pale unapotambua kwamba kule ndani kuna 3,200 ya Mungu, lakini katika 3,200 ya Mungu ambayo ni fungu la 10, mimi nimeweka 1,200. Yaani pale tu unapochukua ile 1,200, baada ya kuchukua 3,200 unaanza kudumbukiza kwenye kadi ya zaka, kuna mshtaki. Ghafla tunakosa amani. Haleluya. Ghafla tunakosa furaha. Kama kweli ni mchaji Mungu, kama kweli ni Mkristo wa kweli, kama kweli ni mtumishi wa Safina uliyejitoa kumtumikia Mungu, uliyejitoa kwa wakili mwaminifu kwa Bwana. Hebu tusome hasara ya pili, kuto kumtolea Mungu kwa uaminifu. Mungu aliahidi kuwa kukupa adhabu. Mungu aliahidi kutupa nini? Adhabu. Mungu aliahidi kutupa adhabu. Unaweza ukajiona kuwa upo salama, kumbe unatembea katika adhabu. Kwa nini? Kila unapotembea, kila unapofanya kazi, mambo yako hayaendi, dhamiri yako inakushuhudia, moyo wako unakushuhudia kwamba hey, yani mbona vitu haviendi? Yaani kwanza umetangulia kukosa furaha, kukosa amani, hata mambo yako hayaendi. Haleluya.
Amen.
Wadada, utashangaa hata mkate unakosa kununua. Yaani mambo yako hayaendi, hata ule mkate unakosa kununua. Ndio unaanza kupiga piga visimu, kaka tujalala siku fulani, nina shida moja. Unaanza kutengeneza mazingira ya kupata adhabu, kutembea katika matatizo, kutembea katika laana. Haleluya. Kaka, hatujawasiliana, umenigunya, umenisusa, hebu nitumie hela ya vocha.
Toka pepo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Hasara ya pili nimesema nini? Kutembea katika adhabu aliyoahidi Mungu kutupa adhabu. Soma Matendo, soma Injili ya Luka. Tuangalie adhabu ambayo Mungu anaweza kaachilia kwako. Mnasema Mungu hamlipi mtu kisasi. Au Mungu hana adhabu? Hapana, ameahidi. Amekubembeleza katika moyo wa upendo, kumtolea Mungu kwa uaminifu. Mtolee Mungu kwa uaminifu, mtolee Mungu kwa uaminifu. Fanya hivi, uwe mwaminifu, uwe wakili mwema, uwe wakili mwaminifu kwa Bwana. Tena Mungu ni wa uvumilivu, anakupiga chapo. Wewe unajiona uko sawa. Ukidumbukiza 200 baada ya kudumbukiza 400 ile ya Mungu, Mungu anakupiga chapo tu. Siku zinaendelea, unaishi, hujaumwa, hujapata shida yoyote, unajua uko salama. Mungu ametuahidi adhabu. Jiksi, punguza masiara. Injili ya Luka 12 mstari wa 15 tu. Hebu naomba tusome Injili ya Luka 12 mstari wa 15. Maadamu leo umenigunya, dada Neema, twende. Injili ya Luka 12 mstari wa 15.
Yeni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu.
Ukiendelea pale anakuambia jilindeni na choyo. Kuna watu wengine ni wachoyo. Ujue ni wachoyo. Kama ni mchoyo katika madhabahu, kumrudishia Mungu sifa na utukufu katika mali alizokupa, ndio nyinyi mnaposikia tu mgongo hodi, weka chapati zako tatu pale unapunguza. Niliangalia ka klipu fulani ka huyu mzee Majuto, marehemu Babu Majuto, Ametembelewa na shehe mwenzie. Hodi hodi hodi. Mzee hodi. Sio alikuwa ustazi yule. Hodi hodi. Yaani pale ameweka chai yake ya maziwa. Alimwambia mke wangu, maziwa sinywi, nataka uji. Uji lishe. Mke wake anamtafutia uji lishe ili amwandalie mezani. Pale pana chapati zipo mbili. Chapati za moto mke wake alikuwa anachoma pembeni na kikombe cha chai ya maziwa. Lakini siku hiyo muda huo hakutaka kunywa maziwa. Alitaka zile chapati atumie kwa uji lishe. Mke wake anahangaika kutafuta kikombe cha uji lishe. Ostazi mwenzie akawa anagonga mlango. Hodi hodi, ana shida. Yeye kusema karibu alishindwa. Akapata na kigumizi. Akili kamcheza. Akatoa barakashia pale kichwani, akachukua chapati zile akazibandika kichwani, akafunika na barakashia. Chapati zile kumbe za moto. Haleluya. Mnaona nguvu ya uchoyo eh? Inakuadhibu. Unaadhibiwa. Mwenzetu pale mgeni anaanza karibu mgeni, kumbe chapati zile zilikuwa na mafuta ya moto. Zikaanza kuunguza kichwani. Huyu babu Majuto akatoka pale mlangoni. Alipotoka mlangoni huku anaugulia nini? Zile chapati alizozifunika na barakashia kichwani. Haleluya. Kakitu kalinifundisha kitu eh. Nilifikiria nikarudi kwa kanisa la sasa. Nikasema kumbe tunaweza kuwa wachoyo wengi. Mungu anajua amekupa pengine kwa moto zile pesa. Umezitabikia, umezitabikia na Mungu amekuwezesha. Amekupa maradufu. Yaani unaenda kumficha Mungu. Unaenda kuwa mchoyo kwa Mungu aliyekupa. Jamani, uchoyo huo sio mzuri. Sio mzuri. Wengine tuone aibu hata mgeni wako anapokukaribia, hata ndugu yako ametoka mkoani huko, anakuja unaanza kutathmini ili akija ataanza kula nini? Yaani bajeti zitaongezeka. Unaanza kupiga kalenda. Ndugu yangu, unaonaje uje mwezi wa 6? Lengo lako tu umpitishe. Unapishana na baraka za Mungu. Pengine huyo mtu amesetwa huko mkoani, anatamani aje kwa ndugu yake apate faraja, apate amani ya Kristo, aje akutane na Mungu wako unayemtumikia. Leo hii kwa uchoyo unamwambia ndugu yangu, mwezi wa 6 ndio uje. Haleluya. Mungu ametuonya. Amesema jilindeni na choyo. Uchoyo sio mzuri. Pale chini ameandika mengi. Amesema katika uchoyo hata ukilima utalima shamba kubwa, utavuna vitu vingi, lakini havitakaa. Itasambaratika. Kaangalia ukiwa mchoyo, hata kama umepikwa ubwabwa, hujatamani hata watoto wa jirani zako wasogee katika jungu lile.
Sema mama.
Jamani, wengine wanafukuza hata vitoto. Jamani, sitaki kunichafulia uwanja wangu, kumbe ameona jungu la ubwabwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sema tukuone.
Anaona jungu la ubwabwa, hataki, anajua tu vitoto vikicheza vitagusa, vitaingia ndani na mwanangu kula ubwabwa. Hapana. Hey. Kaangalia sasa wewe unayekuwa mchoyo hata kwa mtoto wa jirani yako katika ubwabwa huo ambao utakula leo kesho. Lakini mtu mwingine yeye mchungaji naye tumemchoyo. Yaani yeye hakuna neno la kuongea ni sadaka. Hakuna neno la kuongea ni sadaka. Hebu andika watumishi wa Mungu kwa faida yako. Andika Injili ya Luka tena 12:20 na 21. Andika kutoa pasipo uaminifu. Andika Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 9 kama unaandika. Nimesema andika Injili ya Luka tena 12:20 21. Andika tena Malaki 3:8 mpaka 9. Kutoa pasipo uaminifu, madhara gani yanakupata? Adhabu gani unaiweza ukaipitia kutoka kwa Mungu? Hagai Mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 11. Lakini adhabu nyingine ambayo nataka nimalizie kwa kusema ni kifo. Afadhali upewe adhabu ya kutokuwa na baraka katika mali zako, kutokufanikiwa katika mali zako. Siku moja utakutana na ujumbe wa neno la Mungu kupitia mteolojia wako Nebi Edwin Katinga, atakuadilika, mali zako zikarudi maradufu.
Amina.
Lakini adhabu ikikupata ya kifo, kwa nini unaweza kupata adhabu ya kifo?